Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, taarifa kubwa ambayo inapaswa kuchukuliwa kwa uzito wake ni kuhusiana na taarifa kutoka mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa nchini kwa maana ya TPA, ambayo moja kwa moja inamhusisha Mrisho Selemani Mrisho, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam, ambayo alfajiri ya leo Jumanne ya Januari 16, 2024, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari hapa nchini kwa maana ya TPA, Plasduce Mkeli Mbossa, moja kwa moja amepokea meli kubwa ambayo haijawahi kushuhudiwa katika historia ya Tanzania na historia ya bandari ya Dar es Salaam. Meli hiyo ambayo ina urefu wa mita 294 ni meli ambayo imeonekana kutengeneza historia kubwa kabisa katika bandari ya Dar es Salaam, kwa sababu pamoja na yote meli hiyo kubwa ya aina yake ina uwezo wa kubeba abiria takribani 4700, ingawa abiria waliotua katika bendi hiyo hapa nchini ni abiria 2210 ikiwa na wafanyakazi 1011, lakini uwezo wake ni 4700. Hii ni meli kubwa ya kitalii ambayo imefika hapa nchini. Taarifa ambayo imetolewa na Mrisho Selemani Mrisho mbele ya wanahabari siku ya leo, anasema ya kwamba huo ni mwendelezo wa maboresho makubwa yanayofanyika katika bandari ya Dar es Salaam, maboresho ambayo yamehusisha uchimbaji wa kina, lakini pamoja na maboresho yaliyohusisha uongezaji wa mlango ambao umewezesha kupitisha kwa meli hiyo. Na matarajio ya bandari ya Dar es Salaam hivi sasa inatarajiwa kufikia ama kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Kwa hiyo hii ni taarifa nzuri sana ambayo meli kubwa aina yake ambayo imetua hapa nchini, lakini kubwa pamoja na yote meli hiyo ambayo imebeba watalii moja kwa moja, watalii hao watahudumu hapa nchini kwa siku kadhaa kabla ya kuelekea kule nchini Msumbiji.
Nipo hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu kwenye mapokezi ya meli kubwa ya kitalii. Meli hii imeingia alfajiri leo tarehe 16 ikitokea bandari tofauti tofauti, lakini kwa mpaka inafika hapa imetokea Mombasa kuja Tanzania. Meli capacity yake, uwezo wa meli beba watalii au abiria 4700, lakini waliokuja kwenye meli hii mpaka sisi tunawapokea hapa kwenye bandari ya Dar es Salaam ni watalii 2210 na crew kama 1000 hivi na 11 walioko huko. Nikisema crew wale ambao wanafanya kazi humu ndani ya meli. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wake. Lakini jambo kubwa kabisa la kihistoria ni kwamba hii meli ina urefu wa mita 294. Urefu wake hii meli ni mita 294. Sasa kuna mambo hapa ya kujivunia. Moja ni kwamba sisi tunafurahi kwamba kampeni ya Royal Tour inaendelea kuzaa matunda. Hawa watalii walioshuka wanaelekea Selous katika vivutio vingine hapa Tanzania. Lakini sisi kama bandari tunafurahi kama ambavyo wao wenyewe wamefurahi huduma walioipata. Makapteni wetu mashuhuri kabisa wameenda kuichukua hiyo meli kule nje kuja nayo ndani kwa usalama wa hali ya juu sana. Kwa bandari ya Dar es Salaam, meli hii kwa urefu wake ndio meli ndefu kabisa kupokelewa. Na hapa kuna ya kujivunia kwamba maboresho tunayoyasema ya bandari ya Dar es Salaam kwenda kwenye kuchimba kina pamoja na ule mlango ndo tumeweza kupitisha hiyo meli. Na sisi matarajio yetu kuhudumia meli zenye urefu wa mita 305. Captain yupo hapa aliyeichukua meli kuingiza hapa, atakuja kusema kile ambacho kitafanywa katika siku za usoni. Lakini sisi tunajivunia meli hii ni ndefu, meli hii ni kubwa na capacity yake pia ni kubwa. Itatoka hapa itaenda Msumbiji, next port inaenda Msumbiji. Tutakaa nayo hapa na sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na wao wamefurahia, hakuna tukio lolote mpaka hivi sasa lililotokea. Kwa hiyo nakushukuruni sana, lakini sisi tunamshukuru sana mkurugenzi mkuu, management ya TPA kwa maboresho walioifanya katika bandari ya Dar es Salaam, ndio matunda yake hayo pia. Nakushukuru sana.